Na tukigeukia spoti sasa ni kwamba timu ya Ngata United imeitandika Juhudi United na kutoa ushindi kupitia mikwaju ya penalti katika mechi iliyochezwa kwenye uga wa shule ya msingi ya Ngata eneo la Mosop, kaunti ya Nakuru. Washindi walitunukiwa zaidi ya shilingi nusu milioni pesa taslimu pamoja na zawadi nyingine kwenye mechi hiyo iliyodhaminiwa na mumewe gavana wa Nakuru Sam Mburu Kamau. Msaidizi wa rais Farouk Kibet amesema kwamba mechi hizo zinasaidia kukuza talanta za vijana na kuepusha na uhalifu, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Evans Asiba.
Itakuwa ikiletwa kwako na Mwamburi.
Timu ya Ngata United imeibuka washindi baada ya kuadhibu wenzao wa Juhudi United katika uga wa shule ya msingi ya Ngata kupitia mikwaju ya penalti. Hii ni baada ya timu hizo kutoka sare ya bao 1-1 baada ya dakika 90 za mchezo.
Kipa pigwa chenga yake.
Ngata wakiweka wavuni mikwaju 4 ya penalti huku Juhudi United wakitinga wavuni mkwaju mmoja. Viongozi wa kaunti hiyo wakijumuika kutazama mchuano huu.
Lakini imetufurahisha kwamba tuko na talents mingi katika mashinani, na ndipo governor na serikali, mimi ningetoa mwito kwamba sasa pesa ziweze kutoka pale serikali kuu ije mashinani.
We have been very intentional about growing our talanta, making sure that the youths in their strengths, be it football like we have seen here, or volleyball that we have seen played next door over there, or any other sport. It's a great way to grow their talent.
Shirika la kandanda nchini FKF wakiwapongeza wadhamini wa mchezo hii.
Wakati vijana wote wamekuwa nyumbani, wamekuwa busy, hawajaweza kufanya mambo mabaya, hadi leo tumeweza kushuhudia fainali. Michezo kama hii inasaidia vijana wetu hasa msimu huu ambao shule zimefungwa.
Na tumegundua kwamba njia moja ya kulaani pombe ni kuweza kuwapatia vijana uwezo kutangamana na kucheza.
Na ile yenye inafurahisha is because it's really mobilizing the youth to have them do something productive, something exciting for them, and just bring them together.
Timu 30 za wanaume na 6 za wanawake zikishiriki mchezo huu. Mashindano yalianza tarehe 9 mwezi wa Disemba.
Huko nje ile ya sayari tunasikia nje, tunaweza pata vijana wetu hapa, na njia ya kuwapata ni hii hapa.
Leo hii tarehe 26 mwezi Disemba, timu ya Ngata United wakijishindia shilingi 500,000.
Kwa hayo machache, Mungu abariki.
Evans Asiba, runinga.